Hapa ni katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga, mahali ambapo kambi imepigwa hapa na jumuiya ya wazazi CCM Taifa ikiongozwa na katibu mkuu wa jumuiya hii Ally Hapi.
Sisi tunaahidi, tunatekeleza. Tuliahidi zahanati, tumefanya. Tulisema tutapeleka umeme kwenye vijiji, tumefikisha. Sasa tunasema tutapeleka vitongoji. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, kazi yetu ni kutoka Oktoba 29, mtu kwa mtu. Usimwache mpiga kura hata mmoja, hata kama ni jirani yako. Mshike mkono, bega kwa bega, mkono kwa mkono, twende tukapige kura. Kura ya kwanza Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mapema hii leo timu hii imeingia sokoni, kibanda kwa kibanda, mlango kwa mlango, kutafuta kura. Na hapa hiki ndicho ambacho kimejiri katika soko la Kambarage hapa manispaa ya Shinyanga.
Nitasema jambo kubwa mojawapo. Wajasiriamali wanaojishughulisha na shughuli ndogo ndogo, wanaofanya shughuli za bodaboda, wanaofanya shughuli za ufundi, wanaofanya shughuli za ujasiriamali wa uuzaji wa matunda na vitu vingine, Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi ndani ya siku 100 atakwenda kutenga fedha bilioni 200 kwa ajili ya kuwakopesha vijana wa Kitanzania, kina mama wa Kitanzania na makundi maalum. Fedha hizo zitakuwa hazina riba. Ndugu zangu, hatuzungumzi mambo kwa sababu tunataka kura. Tunazungumza mambo kwa sababu ilani ya CCM 2020-2025 tumeitekeleza kwa kiwango kikubwa.
Lakini pia jitihada hizi zinaungwa mkono na baadhi ya viongozi wa maeneo haya, akiwemo mgombea udiwani wa kata hii.
Kubwa ni waombe wajasiriamali wadogo wadogo mliomo humu, mkiamini Chama cha Mapinduzi, tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa ya soko hili. Kama mnavyoelewa, tulishakaa na tukazungumza kupitia diwani aliyemaliza muda wake. Niwaombe sasa wafanyabiashara, tutapofika kipindi hicho tukubali kutoka, tuwepeleke yale maeneo tuliyokubaliana, ili tutengeneze sasa soko letu liwe la kisasa. Na
Tunaomba soko hili litakapoboreshwa, wazao pamoja na wafanyabiashara tuliopo ndani tupewe kipaumbele.
Ni kuhakikishia kwa kushirikiana na mwenyekiti, wote waliomo ndani ya soko ndio watakaoanza kupewa kipaumbele. Nafasi zikibaki ndio tutaleta watu wengine kutoka.
Huu ni mchaka mchaka hadi Oktoba 29. Timu ya jumuiya ya wazazi imetapakaa kote nchini kumwombea kura mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan ili wananchi waweze kumchagua kwa kipindi cha miaka 5. Kutoka hapa manispaa ya Shinyanga, mimi naitwa Agustino Kihombo wa Clouds TV.